Kwa hivyo tuunge rais wetu mkono pamoja na ndugu yetu Raila Amolo Odinga. Mimi nilisema hata siku moja hivi sijawahi salimia huyo mzee, nilikuwa namuona kama yeye ni adui wa nchi. Lakini sasa kwa hii mambo imefanyika na kurudi kwa historia vile amefanya hapo awali, kuanza kuangalia mambo, mimi nitarudi, nitatafutana na huyu mzee, tutashikana kama Nakuru County, tumtembelee ofisi yake, tumshukuru kwa kazi nzuri ambaye amefanya, na hata tuweze kusalimiana, kwa sababu tumeona ya kwamba nchi hii kuna watu wangependa iwe na fujo. Na hapo jana mimi nimelala fofofo baada ya kuona kuandika ile mkataba ambayo inakuwa Memorandum of Understanding ambayo ilileta Raila Amolo Odinga pamoja na Rais William Samoei Ruto pamoja, na tunatarajia hao wengine sasa waje pamoja, tuache kujitenga.
Mbona rais amekubali saa hizi kumkubalia Raila iwapo hapo mbeleni alikuwa wamepinga sana kama wataweza kushikana na Raila?
Nitaanza na mfano gani? In 2007 kulikuwako na uhasama mkubwa kati ya ndugu yetu William Samoei Ruto na ndugu yake Uhuru Kenyatta, na walikuwa wanaongea mambo mengine ambaye haungeweza, na si hao peke yake. Hata mimi niko na wafuasi wangu hapa, tunalumbana wakati wa kisiasa, lakini kwa yule ambaye alisema there are no permanent enemies in politics, there are permanent interests. Majukumu ya wanasiasa ni interest. Kama mimi hapa Nakuru, interest yangu kubwa kama mwanasiasa ni kuchukua political seat, niweze kusukuma serikali ilete maendeleo hapa. That is my interest. So tofauti yangu na wewe ambaye ulikuwa ni mpinzani wangu ni wakati wa siasa. Ni kama mchezo tu, itakapofika tunawachana. So the most important thing is the interest. Na hii kitu ya interest ndio inakuja hata kukuja kwa wazo ya Rais Ruto. Walikuwa na sukumana, ameshinda kiti. Akishashinda kiti, mambo yamekuja. Interest ya Ruto ni gani? Ni kuinua Kenya itoke mahali ameipata aipeleke mahali ambaye anafikiria yeye kama rais angeweza kuipeleka. Interest ya ndugu yetu Raila Amolo Odinga alipopigania kiti ni nini? Ilikuwa ni kuinua hali ya nchi, kuinua hali ya wananchi na kulete mabadiliko katika nchi yetu ambayo itakuwa kwa manufaa. Na ukiangalia manifesto zao zote zilikuwa pamoja. So wakati wa siasa inaweza kuwa atasema mambo mengine, lakini anapopata arudi akute interest, kumbe interest yangu na yako ni sawa, then it's only a fool. Anasema katika wale wazungu wanasema it's only a fool who cannot be able to badilisha mambo, fikra yake. Wewe ukishasema mimi sitaki na ukwame pale utaki, basi mambo yako itasimamia pale. Lakini Rais Ruto ameelekezwa na interest ya nchi na manufaa na kuendelea kwa nchi ya Kenya. Hiyo ndio imemtoa pale. It was not easy ya kusema ati yeye angeweza kushinda alafu aweze, lakini ikiwa atakaye nisaidia ndio, na kila wakati unasikia akisema nini, kama uko na wazo tofauti njoo uniambie kama uko na wazo tofauti. Lakini kama hauna wazo tofauti, mbona unapinga ile kitu nasema? Amekuwa akisema kama uko na wazo ambaye ni mbadala ya ile ambaye mnafikiria na itaweza kutusukuma mbele, niletee. Kwa hivyo walipopatana na Raila, pengine aliona kuna mawazo mengi ambaye Raila ako naye itamsaidia yeye katika nia yake ya kuinua hali ya nchi yetu. And that is why it's only a fool who doesn't change his mind. Rais akaangalia akasema, Interest yangu ni nchi, interest ya Raila ni nchi, wacha tukuje pamoja. Na akamkaribisha. Hamkaribishi kwa sababu anataka kushinda uchaguzi. Raila atafanya wazo lake ya 2027 kama as an individual. Ruto atafanya wazo lake kama wale wengine. Kwa hivyo si kusema, ukiangalia kwa hiyo yote, hakuna mahali imeandikwa they are coming, they are forming a coalition ya kusema anakuja. Na mimi nakubaliana na Junet Mohamed. Juzi Junet Mohamed alisema a political party ndio the major interest ya any political party is to ascend to power, then do what is right for your citizenry, wale wamekuweka. Lakini huwezi weka ati ODM ni kama human rights, kama ile Kenya National Human Rights Commission, ama ni NGO ya kutetea haki. Ukiweka hivyo, then ODM would as well as become an NGO or a human rights activist group. Lakini ODM is a political party, na hiyo wazo ya kwanza ni to ascend to a political position. Once you ascend to that political position, then now you can be, because you have that mandate, you can be able now kutetea haki za watu yako kulingana na policy zako. And that is what a political party is all about. So hizi political party ukiangalia manifesto zao ziko sawa. So kukuja kwao ni kwa sababu ya interest ya nchi, sio kitu ingine. Na hakuna coalition ilisainiwa jana. It was a memorandum of understanding ya mambo 10. Na ukiangalia hizo 10 zote hakuna ile ilisema huyu atakuwa hii, huyu atakuwa hii. Kwa hivyo rais anaweza amua kuwa prime minister, na akishindwa akuwe opposition leader, kama chama yake itakuwa imechukua hiyo wingi wa opposition, wale ambaye ni watakuwa wachache bungeni. Pengine Raila atakuwa prime minister na pengine, and you don't have to be, kwa sababu katika NADCO na ile ilikuwa tunawashiria ni kwamba rais akichaguliwa, prime minister anachaguliwa kule bungeni. Kama kutakuwa na hiyo wazo lao kule mbeleni, na watakie kila la heri. Lakini kuna watu wengi ambaye wako pale ndani ambaye ni lazima tujumuike pamoja. Kwa hivyo kwa sasa nitasema kukuja kwa wao pamoja, interest moja tu ya, we can have a stable country, a peaceful country, a country that is economically sound now, and people rights za watu zinaheshimika, koti inaheshimika, na mambo yote ile waliongea 10 itakuwa ikiachiliwa kwa hii miaka 2 ijayo. Na nasema hivi kwa sababu nilikuwa nimesema hapo awali ya kwamba ni lazima sasa kupitia kwa sheria ya NADCO kama vile ilivyosemekana hapo jana, na nishukuru rais, hapana rais, ndugu yetu Bwana Raila Amolo Odinga. Kwanza nilimuomba wakati anapofanya consultation akumbuke pia kulikuwako na majadiliano na maelewano na mazungumzo ambayo ilikuja ikazaa kitu ripoti ilikuwa inaitwa NADCO, na nikamuomba anapofanya consultation pia aangalie NADCO na ilikuwa inasema nini kwa ile mambo ilikuwa, na nashukuru kwa sababu ilikuwa kati ya zile vitu 10 ambayo walikuwa wakiangazia katika nchi hii. Ukiangalia vijana wetu wa Gen Z, vijana wetu wa Gen Z walikuwa kona mambo tofauti tofauti ambayo ilikuwa inatoka kutoka kutafuta mabadiliko katika serikali, kupigana na mambo ya ufisadi, kuangalia mambo ya human rights ambazo zimekuwa wanasema zimekuwa serikali inakiuka mambo ya haki ya binadamu na mambo mengi ambayo waliongelea. Lakini nasema kulingana na ile mjadala ilitoka jana, nasema ni asanti sana Rais wetu William Samoei Ruto kwa msimamo ambao ulichukua wa kuweza kuleta broad-based government na kujumuisha Wakenya wa tabaka mbalimbali, vyama tofauti tofauti za kisiasa na watu ya kutoka Kenya nzima katika serikali yako.
Ulisema hapo awali na ulisema hata katika manifesto yako ni kuwa ni vizuri kuwe na serikali ambayo inajumuisha nchi nzima, ambayo inaleta usawa katika ugavi wa mambo ya development katika nyadhifa za serikali, tulete kila mtu, that inclusivity. Pia ilikuwa part of ambaye vile vitu ambaye ziliongelewa jana, na tumekuwa tunaona inasikitisha sana, kwa sababu nilimwona ndugu yetu Kalonzo Musyoka, na kama anakumbuka vizuri sana, na sitaki kusema ile jina kwa sababu namheshimu Kalonzo Musyoka, sitaki kuanza kumuita majina. Nataka kumwambia kwamba hivi majuzi ndio alikuwa akisema Wakenya wakubaliwe kuwa na fikra tofauti, that freedom of association, watu waje pamoja, washirikiane pamoja kwa tabaka tofauti tofauti, watu ya vyama kama vile wamefanya, watu ya ndugu yetu Eugene Wamalwa na chama chake cha DAP, Martha Karua na People Liberation Party, kuna ndugu yetu Riggy G ambaye chama chake bado hajazindua, na wengine wengi ambayo wamekuja pamoja kwenda kukuwa na a common purpose ya association kama ilivyo kwa katiba yetu. Lakini nashangaa jana kumuona ndugu yetu Bwana Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa ambao wamekuwa kipao mbele ya kuomba watu warudi wawe pamoja, warudiane. Sasa wanaanza kusema ya kwamba Mheshimiwa former Prime Minister ambaye sasa ndio tunatarajia kumweka Prime Minister katika mambo ya NADCO, wakimwambia kwamba yeye amekuwa msaliti. Yaani inakuwa wewe utakuwa msaliti tu unapo hauendi na wao, hauna fikira zao, hamfikirii, hamwendi kwa barabara moja, inakuwa wewe sasa ni msaliti. Na nataka kukuambia Bwana Kalonzo, hebu angalia misemo yako, uache kuwa unapinduka kila kuchao. Leo unasema hivi, kesho kwa sababu mambo haiendi kulingana na vile unavyofikiria, inakuwa sasa wengine sasa ni wasaliti. Lakini unasahau ya kwamba ulisema watu wapewe haki yao ya kuungana katika popote, particularly on association ya kisiasa. Na unajua ndugu yetu rais pamoja na Raila Amolo Odinga wamekuja pamoja, na wengine wengi watakuja kuwafikiana kama vyama viwili UDA, ODM na Kenya Kwanza kwa kijumla, ya kwamba tumekubaliana ya kwamba vile rais amefanya ni aendelee kuweka kuleta umoja, kuleta unity, kuleta inclusivity, equity katika serikali yake. Na hapo jana mimi nimelala fofofo baada ya kuona kuandika ile mkataba ambayo inakuwa Memorandum of Understanding ambayo ilileta Raila Amolo Odinga pamoja na Rais William Samoei Ruto pamoja, na tunatarajia hao wengine sasa waje pamoja, tuache kujitenga. Nilisema hapo awali ya kwamba sheria zetu zinaashiria kwa sasa ni mambo ya winner anabeba kila kitu. Sisi tukishinda kwa UDA tunachukua kila kitu katika serikali, lakini sasa tunaona hiyo si mfumo ambaye tunataka nchi yetu. Tunataka pahali ambaye sheria kupitia NADCO tubadilishe sheria ambaye itajumuisha kila mtu, haijalishi wewe utakuwa umetoka kona gani, ya kwamba hata baada ya uchaguzi watu wanaweza kuja pamoja kwa ari moja ya kuleta love, peace and unity katika nchi yetu. And I want to thank rais wetu na Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga. Kwanza Amolo Odinga, tuseme watu wanakusema ati wewe umekuwa ukifanya handshake na kila serikali, lakini nafikiria yote imekuwa ni kwa sababu ya kufikiria Kenya. Na tunakumbuka marehemu Saitoti alisema itafika wakati ambao mambo ya ubinafsi haitakuwa muhimu kuliko haja na nia na fikra za nchi nzima. Na hiyo unakumbuka ni wakati Saitoti Raila alipo join KANU, na Saitoti alikuwa anatarajia mambo mengi sana, lakini wakati walipo join na Uhuru Kenyatta akawa declared Yeye ndio ataenda kuwa presidential candidate na marehemu Moi. Saitoti alisema there come a time where the decision and the importance of this country is more important than a personal benefit ambaye anaenda kupata. Na hivyo ndio imefanyika na Raila kila wakati anaangalia nchi, si ati anajiangalia ubinafsi. Raila kwa sasa kulingana na ile tuseme inaitwa nini mtaani, ile lugha ama mambo ilikuwa mtaani, ilikuwa yeye ameletwa kabisa, ni kama sasa yeye ndio atakuwa rais, lakini amesema hataenda kwa hiyo laini, atakuja kwa laini ambayo ataleta Kenya pamoja, tuunganishe Kenya pamoja, biashara za watu ziendelee, siasa za nchi ziwe zina utulivu, na kitu cha muhimu zaidi ni watu wetu wapate kupata ajira. Na ukiangalia of the 10 things, vijana wetu wamefikiriwa kwa upande wa nafasi ya kupata ajira. Nitauliza rais wakiwa na ndugu yetu former Prime Minister Raila Amolo Odinga, wanapo unda serikali wakumbuke vijana, waunganishe vijana, walete vijana katika hiyo serikali, ndio vijana pia wapate nafasi ya kuwa wanalete mambo yao katika ile meza ambayo ina discuss mambo ya uchumi, ajira na mambo mengi ambaye ina affect vijana wetu. Niseme tena ya kwamba hapo jana Rais wetu William Samoei Ruto, kongole kwako, kongole kwa Amolo Odinga, asanteni sana kwa kuunganisha Wakenya. Na hii mambo ambayo mlifanya jana ina matunda mengi, na mimi nataka kuambia kwa wale ambayo wadadisi wa mambo ya kibiashara, waangalie biashara ya nchi hii kutoka Jumatatu. Kama ni shares utakuta zote zimeenda juu. Kama ni biashara utakuta wawekezaji ambayo wanahofia labda kutatokea vita, kutatoka maandamano, utaona sasa fikra yao imebadilika, wote wanakimbia Kenya kuja kufanya biashara. Na hiyo ndio kitu cha muhimu ambaye hata sio kama vile walivyosema mambo ya viti, mambo ya nafasi. Hii ni mambo ya kuleta umoja, amani na utulivu katika nchi yetu. Na tunasema kila mtu ambaye ako na nia njema ya nchi hii yetu, tafadhali tuungane na rais. Wale wengine wako na wakati, na tulisema wakati wa siasa utakuja, tulieni, mngoje kutoka mwaka 2027 Januari tuanze siasa, lakini saa hii tuweke fikra ya kuweza kuweka mikakati ya development kwa nchi yetu. Ukiangalia katika, wanasema wameleta opposition kwa serikali. Hakukwa katika nchi yetu, hakukwagi na mambo ya opposition. Kuna majority na kuna minority, na bado ndugu yetu Kalonzo aendelee kufanyia hiyo kazi, si kusema ODM sasa ati kwa sababu wako kwa serikali. Hata mimi David Gikaria ambaye niko kwa serikali kwa majority, a majority party in parliament, huwa wakati ninakosoa, kwa sababu katika mfumo wa presidential system majority na minority wote hukosoa serikali. Hakuna serikali kwa bunge. Ni wengi walio bungeni na wachache, na kazi yetu sisi sote tunapoona kuna ulegevu kwa serikali tunakuja pamoja na kuinua na kuleta hiyo maneno na kuileta bungeni. Tunaona pia serikali inafanya mambo mazuri, pia tunasisitiza na kurudishia shukrani kwa mambo mazuri ile wanafanya. Kwa hivyo hakuna mambo ya opposition na government kwa serikali ya sasa through a presidential system. What we have ni majority na minority, ambaye sisi wote huwa tunakosoa serikali, tunakosoa judiciary, tunajikosoa wenyewe. Na pia serikali inapofanya mambo ambaye si mazuri tunawaambia, hasa executive. Na unajua watu wengi wanafikiria executive ni Rais William Samoei Ruto. Si executive si William Samoei Ruto ama rais. Executive is a whole cabinet and we hold them to account. Kama ni mambo ya bajeti, wakivuja pesa, we hold them to account. Kama ni mambo ya kama jana vile ilivyosemekana ya kwamba ni lazima court orders ziwe zinafatika kwa njia ambayo inafaa, na hivyo ndio serikali inakuwa ikifanya.
So serikali ikikiuka hiyo, tutaambia serikali mnakiuka mambo ya koti ambayo imetoa uamuzi, wamepea we must obey court orders, na haina mambo ya tafadhali. Hiyo ni lazima tunafanya. So si kusema ya kwamba tuna, na tutaendelea kukosoa serikali, kuipongeza inapofanya vizuri. Na Kalonzo Musyoka, hata wewe tunakuambia kama utabaki mkiwa na ndugu yako kule, utakapokuwa leader of opposition party, utakuwa kule, utapewa nafasi bungeni, ndio mambo yako huo ukiileta kule bungeni na kuweza kuyasema. Nafasi nyingine niseme, Wakenya tuungane pamoja kwa vile ndugu zetu walivyofanya. Watu ya makanisa wamekuwa wakituomba tuungane, tuache siasa, tuungane, tufanye maendeleo, kisha siasa zitakapofika twende sisi sote kwenda kufanya. Ukiangalia katika kule bungeni, kuna wachache ambayo wa chama cha ODM wameingia katika departmental committees. Na hiyo ndio kitu tunataka, ya kwamba hizi departmental committees zote tuunganishe kila mtu, ndio tuweze kuleta fikra zetu pamoja kwa Kenya ambaye itakuwa ni ya haja, Kenya ambaye itakuwa inafikiria Wakenya na mambo mengi. Na nataka kuambia Wakenya, kwa kweli kuna mambo mengi ambayo imefanyika, mengi yamefanyika na serikali yetu hii ya William Samoei Ruto. Lakini kwa sababu ya sitaki kusema Rais Medi alisema kulikuwa na mapepo ilipoingia katika nchi hii, lakini nataka kusema ya kwamba kuna watu tu wamejitolea mhanga, kazi yao ni kupinga, iwe nzuri iwe mbaya. Na kwa hivyo tuunge rais wetu mkono pamoja na ndugu yetu Raila Amolo Odinga. Mimi nilisema hata siku moja hivi sijawahi salimia huyo mzee, nilikuwa namuona kama yeye ni adui wa nchi. Lakini sasa kwa hii mambo imefanyika na kurudi kwa historia vile amefanya hapo awali, kuanza kuangalia mambo, mimi nitarudi, nitatafutana na huyu mzee, tutashikana kama Nakuru County, tumtembelee ofisi yake, tumshukuru kwa kazi nzuri ambaye amefanya, na hata tuweze kusalimiana, kwa sababu tumeona ya kwamba nchi hii kuna watu wangependa iwe na fujo. Kuna watu walipoona, na ninakwambia yule Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni, Wakenya wanaomba kila siku, hawezi ku let down nchi yetu ya Kenya, kwa sababu kuna wengi walifikiria kuanguka kwa Raila ni mchafuko Kenya. Hawakuona ya kwamba pengine kuanguka kwa Raila kupitia kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu ni kuja kuleta upya, kuleta mambo mapya na hatua tofauti na njia mwafaka ambayo itaokoa nchi yetu kuanzia sasa kuendelea mbele. Na tunataka kusema Bwana Odinga, asante sana kwa ile kitu ulifanya hapo jana na rais wetu, na sisi sasa ni kushika hiyo na kwenda. Mimi nitachukua nafasi hii sasa kwenda katika mitaani. Mbeleni ilikuwa haungeweza kufika mitaani kule, ilikuwa ni joto, ilikuwa ni moto, na ilikuwa na si kusema ati ya kwamba hatufikirii. Saa hii tumekubaliana katika bajeti hii mambo ya kodi imepunguzwa na tumefikiria njia zingine tofauti za kuweza kupata pesa na kusupport budget ya nchi, si kwa kwenda tu kuangalia kwa kuweka kodi na juu na juu. Hiyo tumepunguza na kuweza kuangalia kusikiza Wakenya kwa mwaka huu bajeti itakapoanza, finance bill itakapokuja, Wakenya wafike na mtaangalia ya kwamba, so tutaenda kule mitaani tuanze kuambia watu ya kwamba sasa serikali ni hivi, mwelekeo wa serikali ni huu, na tutakuwa tunafanya kwa njia ambaye inatakikana. Na unakumbuka katika zile vitu 10 ambazo ziliongelewa, moja kati ya hizo ni mambo ya abduction, ambayo Wakenya vijana wetu walikuwa wanashikwa na polisi, hawajulikani walipo, alafu polisi wakiulizwa wanasema hiyo ni kitu ambaye imewekwa kipaumbele ya kwamba ni lazima wale ambayo wamehusika kwa hiyo mambo ya abduction wachukuliwe hatia. Pili, mambo hiyo ya abduction na hakuna mambo imesikika ya abduction tangu William Samoei Ruto ashikane na si kusema ati kwa sababu kulikuwa na mambo kama hayo hapo awali. Ni kusema ya kwamba abduction imewekwa kipaumbele Corruption imewekwa, imepatiwa nafasi. Mtu yote ambaye ni mfisadi akikula mali ya umma achukuliwe hatua. Kule bungeni nasi tuweke mikakati, tuweke sheria ya kwamba ukikula pesa ya umma ni lazima majaji wakuje na unakumbuka Chief Justice alitoa mwelekeo, na sisi bungeni tusisitize ile sheria ya kusema wafisadi kesi zao lazima zikwishe chini ya miezi 6, so that kama wewe umepatikana na hatia, pesa yako na mali yako ichukuliwe iregeshwe kwa serikali. Kwa hivyo ninataka kusema hapa kwetu Nakuru tunafurahia sana ile memorandum of understanding ambayo sisi Nakuru tuko kabila zote. Sisi Nakuru tunajua vita ni nini. Saa zingine mimi husikiza mandugu zetu wakiongea, na sitaki kusema vile walikuwa wakituuliza maswali zamani. Yaani kwa sababu walikuwa wanatuuliza maswali kwa sababu hawajui ile joto tulikuwa tunapata hapa wakati hakuna amani, wakati hakuna umoja, wakati hapa Kenya Nakuru ilikuwa inawaka moto kuanzia upande wa Kuresoi, Molo, Njoro, kukuja hapa mpaka hawajui. Sisi tunajua inamaanisha nini kupiga kidole jana. Niseme asanti sana, tunarudishia Mwenyezi Mungu shukrani kubwa kwa kutusikiza maombi yetu. Uendelee kutusikiza katika maombi yetu, na sisi kama Wakatoliki na Waislamu ambaye kwa sasa Wakatoliki tuko katika Lent, mandugu zetu Waislamu wako katika na ile mwezi mtukufu wa Ramadhan, tuendelee kuombea nchi ilete utulivu, ilete umoja, ilete kuinua hali ya uchumi. Sasa ile kitu imebaki, sisi tutaweka mikakati, tutamwomba rais wetu aweke mikakati ya ameinua hali ya uchumi. Ukiangalia bei za chakula ilikuwa juu sana alipochukua hii serikali. Mambo mengi, dola ilikuwa imefika kule, bei ya mafuta. Na rais aliposema tunachukua nafasi tofauti ya kulete mwafaka mambo ya mafuta, watu waliona kama ni mzaha. Lakini hiyo barabara ya rais alipochukua na kwenda kutafuta some agreement ya kulete mafuta nchi hii, uliona vile ilivyo, imepunguza bei ya mafuta, ikarudisha dola mahali inafaa na Kenya kuweza kufanya. Saa hii ukiangalia import na export zetu tena sasa Kenya imeanza kurudi katika laini ambayo inatakikana. Ni kwa sababu gani? Ni kujinyima. Wakati mwingine rais anachukua decision ambazo are not popular with the citizenry, lakini ni popular, ni unpopular, lakini kwa manufaa. Baada ya muda, saa hii unga ilikuwa inatoka 200, sasa ni 100. Hiyo ni tukaambiwa tuache kwenda kupunguza bei, kusubsidize mambo ya utumizi, tusubsidize mambo ya production. Hebu angalia fertilizer ilipopungua, farm input zilipopungua, hebu angalia mazao ya Kenya. Si ngano, si mahindi, si nini. Ngano mpaka imefikia mahali pia sasa nchi tena inaanza kukuwa na matatizo ya kuweza kulipa, kununua hizo grains. Tutaweka mikakati kila farmer ambaye amenunua, baada ya kuweka kazi nyingi ya kwamba serikali itaweza kununua ile mazao yake, kama iwe ni mambo ya wheat, be it mambo ya bali, iwe ni mambo ya mahindi, iwe ni chochote, miwa, chochote. Hebu angalia usaidizi ambaye rais alipeleka kwa miwa. Saa hii nchi inaweza kujisimamia kwa production ya sukari. Kwa hivyo nataka kusema kwa pamoja ya kwamba tuungane,